Wasaa sasa wa kumsikiliza Mohamed Hussein TSHABALALA Zimbwe Junior anatuambia nini wa Tanzania kuelekea katika mchezo wa pili wa michuano hii ya AFCON dhidi ya Zambia Chipolopolo. Yeye mwenyewe binafsi wamejiandaaje na maandalizi yao kwa ujumla kama timu na kile ambacho wanazungumza kuhusiana na umuhimu wa alama tatu kwenye mchezo dhidi ya Zambia, lakini pia ugumu wa mchezo huo. Kubwa zaidi atatuelezea namna ambavyo wamejiandaa na kikosi kina hali gani. Tuambieni sasa maandalizi kuelekea kwenye mchezo wa pili wa michuano hii ya AFCON dhidi ya Zambia. Bila shaka mnawafahamu vizuri, wapo nyota ambao wanacheza kule, lakini kwa upande wenu mmejipangaje kuhakikisha kwamba alama tatu mnazichukua kwenye mchezo wa kesho?
Yeah, kikubwa tunajua tunaelekea katika mchezo mgumu na mbaya zaidi ni mchezo ambao ni watu kama tunafahamiana. Nafikiri ni majirani zetu, kwa hiyo tunaenda katika mchezo ambao utakuwa ni mgumu, lakini naamini kwa maandalizi ambayo walimu wetu wameyafanya na sisi kama wachezaji ambao jinsi ambavyo tumejiandaa, na mimi nitakuwa na mchezo mzuri na tutapata matokeo mazuri katika mchezo wa kesho.
Nyie hii mnachukua kama mchezo mgumu kiasi gani? Kwa sababu umesema ni mchezo muhimu, ushindani ukoje?
Ushindani ni mkubwa na nasema ni utakuwa ni mchezo mgumu kwa sababu mechi ya kwanza tujapata matokeo. Kwa hiyo lazima hii mechi tupate matokeo ili tuweze kufufua matumaini ya kuelekea katika raundi inayofuata. Kwa hiyo na wenzetu hivyo hivyo pia hawakuwa na matokeo mazuri. Kwa hiyo naamini kila mtu ataingia katika mchezo wake wa kesho kama mchezo wa finali. Kwa hiyo kikubwa sisi tufanye maandalizi mazuri kuhakikisha kwamba tunapata alama tatu inshallah.
Uwepo wa wachezaji wawili ambao wanatoka Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara kwa maana ya Chama pamoja na Musonda kwenye kikosi cha Zambia, unafikiri wanaweza kuongeza ushindani kwenye mechi ya kesho?
Ya, ushindani lazima utakuwepo. Nao pia watakuwepo katika timu yao kwa ajili ya kutetea taifa lao. Kwa hiyo kwa upande wetu sisi nafikiri tumejiandaa vizuri kukabiliana na kila aina ya mchezaji ambaye ataanza katika kikosi chao. Kwa hiyo yote kwa yote walimu wetu wanaendelea na maandalizi kuelekea katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo tutakuwa na mchezo mzuri naamini, na tunaendelea kujiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata matokeo.
Vipi hasa mnaamizana kwenye kambi, lakini pia mkiwa peke yenu kuhusiana na michezo miwili iliyosalia sasa? Ui, jamani.
Naam.
Lipi ambalo mnazungumza mkiwa wenyewe kuelekea kwenye michezo hii miwili ambayo mnahitaji alama muhimu zaidi ili kufanya vizuri?
Ya, kikubwa tunazungumza kwamba mechi ya kwanza imeisha na kiukweli tumepoteza katika mchezo wa kwanza na timu bora. Tunaingia katika mchezo wetu wa pili ambayo utakuwa ni kesho. Kikubwa kama wachezaji tumezungumza kwamba lazima tufuate maelekezo ya walimu wetu na tuweze kupambana kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya mwisho kwa ajili ya taifa letu.
Kuna pressure yoyote kwa aina ya mpinzani ambaye mnakutana naye?
Hapana, hakuna pressure na sidhani kama kuna pressure mpaka tumefika katika hatua hii ya mashindano. Tayari tupo katika uwanja wa mapambano, kwa tuna pressure yote na tupo tayari kwa ajili ya kupambana kwa ajili ya taifa.
Ila tahadhari ipo.
Ya, tahadhari haiwezi kukosa kwa sababu tunaenda kukutana na mpinzani mzuri. Zambia ni timu nzuri. Kila mtu anafahamu ubora wa Zambia. Kwa hiyo hata sisi pia tunafahamu ubora wa Zambia. Kikubwa tutaingia kwa maelekezo ambayo walimu wetu watatuelekeza kuhakikisha kwamba tunakuwa katika game muda wote.
Lolote kwa Watanzania sasa?
Ya, kikubwa kwa Watanzania tunaomba watuombee dua zao, na naamini pia kuna baadhi ya Watanzania wapo hapa Ivory Coast. Kwa hiyo naamini watakuwepo pia uwanjani. Kwa hiyo kwa wale ambao hawatakuwepo waendelee kutuombea kuhakikisha kwamba tunakuwa kwa pamoja ya kwa sala pia. Asante.